Kaimu Rasi, afisa taaluma kutoka mkoani, viongozi ngazi ya halmashauri, viongozi wa shule na wanahabari. Habari za asubuhi. Tunashukuru sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukirimu, ametulinda kuweza kufikia hatua hii mpaka kupanga ziara kuja kwenye shule hii ya Kilakala. Na tunafurahi sana leo kupata mgeni maalum ambaye ni kaimu rasi. Moja kwa moja nitapenda nimtambulishe, alafu baadaye nitampa nafasi ya kuongea. Mheshimiwa kiongozi wetu kaimu rasi, hapa ni Kilakala Sekondari ambapo kuna wanafunzi wa kidato cha sita. Kama maelekezo ya serikali yalivyo ilivyotupatia, leo shule ifunguliwe na waanze masomo. Na kweli tunashukuru Kilakala Sekondari shule imefunguliwa na masomo yameshaanza, na wanafunzi wa kidato cha sita hapa idadi yao ni 98, na tunashukuru wameshafika 94, na hao wanne naamini watafika tu. Kwa hiyo hatua ni nzuri, na mpaka hivi tunapoongea wanafunzi wako darasani wameshaanza masomo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana sana sana. Kiongozi wetu kaimu rasi anaitwa Mr. Ansa Ameni Ndosa, ndio amekuja kuangalia ni jinsi gani tumewapokea watoto katika shule hii. Je, wameanza masomo? Maelekezo yale yaliyotolewa watoto wakae distance mbali yametekelezwa? Bwenini wakae mbali yametekelezwa? Vitakasa mikono wanavyo? Na miongozo yote tuliyoitoa inatekelezwa. Lakini pia kabla hajasimama nimtambulishe kiongozi afisa taaluma Mr. Jackson Mpankuli. Yuko hapa, unaweza kunyosha mkono. Huyu hapa ni kiongozi wetu. Tumekuja pamoja na mimi Injinia Mwalimu Joyce Baravuga kama afisa elimu wa mkoa, tuje tuone maandalizi yamekuwaje. Naamini hapa kama tulivyofanya vizuri itakuwa chachu ya shule zingine tulizonazo katika mkoa wetu wa Morogoro, kwa sababu tuna shule 29, Mheshimiwa mgeni rasmi, 29 ambazo zina A level, na leo wote wamefungua kuanza kusoma wale wa kidato cha sita. Kwa hiyo naamini tutakapoona mwanga mzuri katika shule hii itakuwa picha nzuri pia ya shule zingine 28 tulizonazo. Tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu. Basi moja kwa moja nimkaribishe mkuu wa shule atusomee taarifa ili tupate mwanga kidogo kabla hatujaongea. Karibu mkuu wa shule.
Sekondari Kilakala. Taarifa fupi ya shule sekondari Kilakala kwa kaimu rasi. Leo tarehe 1 mwezi wa 6 2020.
Ongeza sauti.
Mheshimiwa Kaimu Rasi, awali ya yote tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Shule ya sekondari Kilakala ilianzishwa mwaka 1957 na masista wa kanisa Katoliki wa shirika la Mary of Noel kutoka Marekani. Shule ilikuwa ikijulikana kama Marian College. Mwaka 1970 shule hii ilichukuliwa na serikali na kubadilishwa jina na kuwa shule ya sekondari Kilakala. Tangu shule ilipoanzishwa hadi leo imekuwa ikisajili wanafunzi wasichana kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Kutokana na mipango endelevu ya serikali, mwaka 1993 shule ya sekondari Kilakala iliteuliwa kuwa shule ya vipaji maalum ufaulu wa juu. Shule ina jumla ya wanafunzi 617. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wako 404 na wanafunzi wa kidato cha tano na sita wako 213.
Idadi ya wafanyakazi ni 82, wakiwemo walimu 63. Kati ya hao walimu wa kike ni 31 na wa kiume ni 32, na walimu walioko masomoni ni 9, wanawake 4, wanaume 5. Watumishi wasio walimu ni 18, wanawake ni 9 na wanaume ni 9. Pia shule ina vibarua 4. Mheshimiwa Kaimu Rasi, shule ya sekondari Kilakala ina jumla ya mabweni 13 na chumba kimoja cha kupumzikia wagonjwa. Pia ina jumla ya vyumba vya madarasa 21, lecture room moja, maabara 6, ukumbi wa mikutano mmoja, bwalo la chakula moja na chumba cha tehama kimoja. Aidha, shule hii ina nyumba za walimu zipatazo 16 ambapo ni watumishi 38 tu ndio wanaoishi kwenye nyumba hizo na watumishi wengine wanaishi nje ya shule kwenye nyumba zao au nyumba za kupanga. Tunaishukuru sana serikali kwa ukarabati wa shule kongwe, shule ya sekondari yetu ikiwa ni mojawapo. Serikali ilitenga kiasi cha shilingi milioni 935,584,126 na senti 72 kwa ajili ya ukarabati huu. Kazi hii imefanywa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Ukarabati uliofanyika hapa shuleni kwetu kwa awamu ya kwanza ni pamoja na mabweni 13, madarasa 8, maabara 6, ofisi kuu, bwalo la chakula, sehemu ya kufulia nguo pamoja na miundombinu ya umeme na maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imejiandaa kikamilifu kuwapokea wanafunzi wa kidato cha sita kuanzia tarehe 30 mwezi wa 5 2020. Maelekezo yote tuliyoyapokea kutoka mamlaka za juu tumeyatekeleza na tuko tayari kuwapokea wanafunzi. Tunao wanafunzi 98 wa kidato cha sita. Tumeandaa mabweni 7 kwa ajili ya wanafunzi hao, ambapo mabweni 4 watakaa wanafunzi 14 kila bweni, mabweni mawili watakaa wanafunzi 16 na bweni moja wanafunzi 10, na kila mwanafunzi ataishi kwenye chumba chake. Pia yameandaliwa madarasa 4 yatakayotumiwa na wanafunzi hao kulingana na michepuo yao ya masomo. Tunayo michepuo 4 ambayo ni PCB wanafunzi 35, PCM wanafunzi 15, CBG wanafunzi 29 na HGL wanafunzi 19. Ratiba ya masomo ambayo yameongezwa masaa mawili kutoka muda wa kawaida tayari imeandaliwa na tayari imeanza kutumika leo tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Walimu wa masomo yote wanaofundisha kidato cha sita wako tayari kuanza kazi ya kuandaa wanafunzi. Shule imeandaa vifaa vya usafi kama vile matanki madogo ya lita 100 yako 7 na ndoo 6. Vifaa hivyo vimesambazwa katika maeneo muhimu. Pia tumeandaa sabuni pamoja na mambo mengine yanayoendana na swala zima la usafi ili kulinda afya za wanafunzi wetu, wafanyakazi na watu wengine. Pamoja na maandalizi hayo yote, tunaendelea na tutaendelea kutekeleza na kuzingatia miongozo iliyotolewa na mamlaka zote za juu. Mwisho, naomba nimalizie kwa kukushukuru. Tunafahamu kuwa una majukumu mengi, lakini haijakuzuia kufika hapa shuleni kwetu kuona ni jinsi gani tulivyojiandaa kuwapokea wanafunzi wa kidato cha sita. Tunasema asante sana na tuko tayari kuyapokea na kuyatekeleza maelekezo mengine utakayotupatia. Mwisho kabisa, tunakutakia afya njema na mafanikio makubwa katika shughuli zako za ujenzi wa taifa. Asante. Wilbreda Selula, mkuu wa shule.
Asante.